Kama wanataka kutoa broad based government, wapige kura.
Now, online sexual abuse against women is on the rise, particularly among Kenyan women who work in Saudi Arabia and are being conned and exploited by people they consider friends. Cases of online sexual harassment targeting women in digital spaces have increased at an alarming rate. Many of the affected women, especially those who have worked in the diaspora, say they are being blackmailed with threats that their nude photos will be posted online. A significant number of women working in Saudi Arabia have fallen victim to online sexual predators who coerce them by threatening to leak their photos.
Wametengana ki distance na wapendwa wao, na wakati wale wapendwa wanaulizia picha zao za faragha, wale wakina dada wanaweza kutuma zile picha za faragha kwa wapenzi wao ambao wako hapa nchini, na wale wapenzi wao wakati mwingine wanapokosana, pengine utapata wanachukua zile picha na wanazianika mitandaoni. Kwa hivyo akina dada wengi wamepatwa na misongo ya mawazo, wameweza wao wenyewe kuumia pia kiuchumi, kwa sababu mtu anamtishia kwamba usiponipatia pesa fulani, na yeye anajua kule anahudumia bwenyenye fulani kule Uarabuni, analipwa. Kwa hivyo utapata hata zile savings zake zote anatuma kwa njia ile kwamba anajilinda ili asiweze kuanikwa.
Sababu mara nyingi utapata wanakijiji wengi wamekosa kujua ni nini ambayo inafanyika. Wanajua sheria ziko, lakini hawajui hizi sheria zinasema nini. Kwa hivyo ningependa serikali ikuje chini ieleze wananchi ni sheria hizi ni sheria gani na zinafuatwa kivipi, na mtu akidhulumiwa atapitia njia gani ndiye apate haki.
Msambweni ikiwa ndo County Referral Hospital ya Msambweni ni hospitali kubwa. Kwa hivyo watu wengi wakipata ile dhulma watakuja direct pale, na pia polisi haiko mbali sana na hospitali. Kwa hivyo kwao wanaona ni very convenient. So kwa wiki tutasema tutapata kama cases 5 6 za SGBV, lakini tukihesabu zote hata zinazidi 10.
Activists and civil